Tane wote sehemu yetu kwa muda wetu tutapata suluhisho.
Sango.
Sango.
Wakati mbili.
Mpaka sasa hivi ambapo hapa tumefikia sasa time ya kuzungumza na wahusika ambao kidogo wameandaa jambo hili ndo imefika, na tumeongea na wasanii, umesikia maoni yao, pia wametuletea mambo mengi, lakini mpaka hapa hivi mambo ya kushuti yamekwisha. Sasa ndo tumeona ni vema watu vichwa vimerelax, ni muda sasa wa kubonga nao ili tujue kiundani zaidi kuhusiana na hii project ambayo imeandaliwa kwa muda mfupi na imetendewa haki kwa muda mfupi. Ujambo?
Ah, si jambo Abdul.
Unaweza kujitambulisha kama hutojali, kwa sababu kuna wale ambao kidogo hawaja kufahamu.
Abema Charles hapa, CEO na Director wa AC Company Limited, Uvira-Fizi DRC.
Okay. Yeah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wacha kwanza nianzie hapo kwenye suala zima la mavazi kabla ya kwenda mbali na kuongea kuhusiana na yale ambayo kidogo yametuweka hapa kwa hizi dakika chache.
Yes.
Umevaa Kiislam zaidi, we ni Muslim au ni aje?
Mimi ni Mkristo, naingia Katoliki.
Okay.
Ila leo umeniona kwenye mfumo huu, ina maana kuna sababu ya mimi kuwa leo hivi.
Yeah.
Kwenye story hii nimeigiza kama Muislamu. Kwa hiyo kama tunavyofunzwa kwenye masuala ya sanaa, natakiwa niige hali halisi ya Muislamu. Kwa hiyo karata ambayo nimepewa kwenye story hii ilikuwa inahitaji kijana Muislamu ambaye ana umri kama wa kwangu, muonekano kama wa kwangu. Kwa hiyo ndio nikawa nimeingia, nimepagaa kuingia katika hali kama hii.
Okay, ni good sana, lakini tukitizama movie hii kiundani, sisi ambao kidogo tumehudhuria tumeona mambo ya kichawi kichawi ndo ambayo yanafanyika. Unaweza ukatueleza labda kiufupi tu kuhusiana na hii movie ambayo mnaandaa?
Ya, hii movie ni ina historia ambayo ni ndefu na historia ya ukweli.
Okay. Yeah.
Ni historia ambayo tumeiandaa, ni historia halisi ya mambo ambayo yanapitika nyumbani. Watu wanakufa, watu wanafitiana, watu wanavurugana, watu wanapotea.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tukaamua kutengeneza story hii ambayo itakuwa na uhalisia halisi kwa kitu ambacho tunachokimaanisha.
Ndo lengo lenu la kufanya hichi kitu.
Yeah.
Lakini wacha kwanza turudi siku za nyuma kwenye movie zako ambazo umezifanya siku za nyuma nyuma huko, kuna mauchawi uchawi, tukichukua Nilikotoka, kulikuwa mambo ya uchawi uchawi.
Kama ipi? Yes.
Sijui kwa nini kwenye movie zako hasa unapendelea kufanya mambo ya uchawi, afu na mara nyingi kwenye movie zako hapakosi mtu akufa.
Okay.
Kwa nini?
Good. Yani ni swali nzuri kwa sababu hebu tuangalie maisha Abdul, tuangalie maisha na yule mtazamaji ambaye tuangalia tudadisi na yeye maisha.
Okay.
Katika maisha huwezi kuishi bila matatizo.
Oh.
Katika maisha huwezi kuishi bila furaha. Na katika maisha huwezi kuishi bila mapenzi. Katika maisha huwezi kuishi bila kufa. Kwa hiyo kuna wachawi katika maisha, kuna wapasta kwenye maisha, kuna watu kila aina. Kwa hiyo siwezi kutengeneza movie mimi au scene mimi ambazo nitafanya vitu ambavyo viko tofauti na maisha. That why filamu zangu nyingi zinazungumzia maisha. Kuna maisha kuna kufa ndugu yangu, kuna maisha kuna wachawi, kuna mapasta, kuna watu wengine. Kila aina ya mwanadamu yupo. Kwa hiyo ukiona kuna movie zangu kuna watu wanakufa, elewa kwamba ni maisha.
Okay.
Na historia yangu imegusa watu kufa na maana maisha yanakwenda hivyo hivyo. Ni series ambayo itakuwa na episode nyingi. Kwa hiyo hizi bado ni chache tumezifanya, tutachukua tena muda zifanya zingine, lakini soon tu hapa tutakuwa tumetangaza tariki official kabisa ya kitu hichi kuwa hewani.
Okay. Itafanyiwa uzinduzi rasmi hapa mjini au ndo itakuwa tu kwenye mitandao?
Itafanywa uzinduzi kwenye mitandao, hasa kwenye channel zetu za YouTube. Yeah.
Yaani watu wategemee huko kuivipata.
Mapema sana.
Na harakati labda vipi za ofisi na mambo yenu kidogo tu tuzungumzie nayo, mipango yenu ambayo mnayo siku hizi kuhusiana labda na mambo yenu ambayo mnaendelea kuyafanya.
Nimesema au tuliwahi kutangaza siku nyuma kwamba AC Company kitengo cha filamu tumerudi. Na mimi siku zote huwa najiita legenda, unaona, baba mwenye nyumba.
Yeah.
Na baba mwenye nyumba akirudi, baba anakuja kufanya nini? Anakuja kutoa uchafu wote na kufanya nini? Kuweka mambo yawe safi. Kwa mimi nimerudi kwenye movie, sikuja kutania.
Yeah.
Kwa sababu najikuta hata kwenye masuala yangu ya kuandaa crew yangu ya production, crew yangu ya acting, crew yangu ambayo iko nyuma ya katika maandalizi, niko very very yani nimejipanga, unajua.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kufanya kitu ambacho wasitegemea kwamba tutabugi. Ni konki.
Hivi umechukua masaa mangapi kuandika hii story? Maana nasikia kuwa ilikuwa ni jana afu na leo umeingia location.
Nimechukua masaa 2.
Mawili.
Nikiandika.
Labda kiupande wako itachukua ni dakika ngapi? Itakuwa ina dakika ngapi story nzima?
Kuna dakika 5, dakika 10, kwa dakika 3.
Kuna short itakuwa dakika 4.
Okay.
Kwa hiyo vyote vina depend na kitu ambacho tumekiandaa.
Okay, ni vizuri sana. Message gani ambayo uko nayo labda kuwaachia hao watu ambao wanakutizama na ambao wanategemea mazuri kutoka kwako ambayo wamemisi kwa kipindi kirefu?
Tumerudi kwenye movie. Tumerudi kwenye industry. Kwa hiyo yale ambao walizoea kutuona mwanzo tumepita. Tumekuja katika mfumo mpya. Tumekuja na vijana wapya.
Okay.
Tumekuja na akili nyipya. Wategemee kazi nzuri.
Ameongea na kutizama kamera akiashiria kuwa yuko vizuri na anajiamini vya kutosha. Sasa mimi ni Abdul Juma, the monster of the interview. Sasa hivi wacha nikupe time kidogo tu ya kufanya kitu ambacho kitakuletea utofauti.